Effect ya Sifuna 2027, si ndio? Na hii entry ya Linda Wananchi Kisumu
Na Gachagua kwa koti.
Na Gachagua kwa koti. Wacha niwaambie my brothers, dunia iko very funny. Kama kuna kitu mtu haezi kukunyima ni haki yako ya kuzungumza as long as you are healthy. Na yale unaongea inahitaji yule ana akili achanganue yale bora ama yale mazuri unazungumza na yale zile hazifai. Ni nini najaribu kusema? Wanasiasa kila tukisimama kuna jambo moja tunasahau, kujisikiza yale unatamka. We don't know how to mark ourselves, tujipatie scorecard. Because tukiongea unakuta mtu anasema sisi, wewe na nani? Mimi nimewaambia kila wakati siasa ni chessboard game. Tusukume kamari. Wakati nasukuma nalenga opponent wangu, yeye naye anasukuma aje. And I can tell you for a fact, kama wewe kweli uko na hari ya kuwa na achievement kwa one term, msukosuko inaleta na vuguvugu ya Sifuna. Nasikia wengine wanaita eti ODM. Ile ni vuguvugu ya Sifuna, inaleta confusion kwa kambi ya United Opposition. Kwa once, sababu wengine wetu hatuelewi siasa, tutaongea anything. Because now, a stupid question. Let me say ile rally sisi na Sifuna wanafanya na vile wataenda kufanya iwe inamutisha vile iko inatetemesha ground. Utaenda kumwambia Sifuna sasa waachia Matiang'i asimame rais in aje, na utamwambia hebu sikiza Kalonzo, na Kalonzo amekaa kwa nyumba anaogopa hata avocado ikiingia kwa paa anasema ni grenade. Are we together? So mimi nawaambia, mimi kama kuna kitu siwezi fanya kwa maisha yangu ni kujaribu kukasifu ambition ya mtu. Kama Sifuna anataka kuwa rais ama any post na sheria inamruhusu, wacha apiganie. Isipokuwa ile mimi nataka, mimi pia nipigania siari, na hizo zote ni demokrasi. Mambo ya team vuguvugu ya Sifuna kuingia Kisumu, I think it is called for, it is the best in history ya hii nchi. Tusiwe watu ambao mtu akifanya kitu kama haikuridhishi utaki akanyage kwa mlango yako. Unajisahau kesho wa Mungu, utataka ile haimridhishi na utataka kwenda kunyaga kanyaga kwake. And if you want to know, tutoke kwa ile kasumba ya akili zetu kuwekwa kwa mfuko ya wanasiasa. Ni hiyo mambo ya Kisumu. Wananchi watukufu hawana shida. Shida ni watu 2, 3, 4, 5 wanapeana pesa, wanasema asikanyage hapo. Tunaelewana? Mimi ndio naongea. Mwisho ningependa niwaambie, kwa sababu ni chessboard game, kama factors ya Rigathi Gachagua kuenda kwa ballot itahakikisha tuta agenda iende through, anaenda kusimama. I'm talking, you are talking. Na leo hii if you want to know unabudu setani ama unabudu Mungu, inaenda na ile wingi ya maneno unataja kwa one of them. You don't say you are a Christian, wewe unabudu Mungu, na kwa ombi lako karibu words 10 out of 15 unataja setani. Nani unampa ukubwa? Huyu anashinda akiongea Sifuna na Wajaluo na ni Mkisii na Matiang'i amesimama na taji. Tutajuaje mataji Matiang'i yuko kwa ballot? Mimi namaliza nikisema, mimi kama mtu wa two term, I have every reason ya kusupport Mheshimiwa Rais Ruto, na mkinipa nafasi nitawaelezea sababu.
Isipokuwa siwezi nikakushurutisha uwe na mimi, lakini usiseme na sisi. But the truth of the matter is, mjipange sawa sawa, si hii fitina mnafanya, si rahisi. Mjipange sawa sawa, because at the end of the day, kama sisi na Sifuna itakuwa na upepo, Kalonzo atarudi kwa Ruto. At the end of the day, kama wing ya Gachagua itakuwa na effect, ha? Wacha Matiang'i atakaa huko, hata hii ng'ombe kama mimi hii itarudi kwa Ruto, because we are being configured kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Mwenye amekuconfigure kama hesabu yake haingii anatoroka, amekuacha pale. What do you do? I rest my case, Bwana Spika, nikisema bunge la wananchi tuchangamke, kwa sababu yale tunaongea hapa ndio wale hawapati nafasi kama hii wanafuata wakipanga mambo yao ya kisiasa. Thank you.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Yangu ni machache sana. Zangu nitaongelelea mambo machache kuhusu tu ndugu yangu Rigathi Gachagua. Najua tangu ndugu yangu Rigathi Gachagua aanze kutu advise na kutuambia ya kwamba ni nani aliua Raila, na anasahau ya kwamba yeye aliingia hapa annex hapa. Kwa hiyo ofisi yenye Raila alikuwa kitambo saa 10 akitaka kuua Raila. Kwa hiyo mambo ya movement ya sufuria hatujasahau. Sisi tunasema heri tufuate mtu mwenye anasema ameua Raila kama hatuoni, than tufuate mtu alikuwa anataka. Bunge power.
Power.
Kwanza nataka nishukuru bunge la wananchi kwa kuproduce kijana mwenye anachapa kazi pale Mama Lucy, kijana Gaucho. Jana nimeona ameenda kwa hospitali, ametembea pale. Hiyo ni ishara ya kwamba vijana wanaweza hata licha ya masomo. Jambo la pili, nataka serikali kuu izingatie hii maneno ya Gachagua vizuri kule kotini, sababu jambo lenye nataka niongelelee kuhusu koti, mambo na koti ya Gachagua.
Nguvu imeisha.